Kutoka wizarani, mwongozo ambao unawaeleza wanafunzi, wazazi na walimu juu ya nani hasa anayepaswa kuvaa barakoa na nani ambaye hapaswi kuvaa barakoa, wakati gani barakoa ivaliwe na wakati gani barakoa isivaliwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tueleze kwa wale ambao bado hawajaupata huu mwongozo, unazungumza nini hasa zaidi ya hayo niliyotangulia kuyasema?
Asante Moses.
Karibu.
Mwongozo uliotoka jana unafafanua mwongozo ule uliokuwa umetoka tarehe 25. Kwa hiyo ni mmoja huo huo, ila umezidi kukazia mambo fulani hasa kwenye uvaaji wa barakoa. Sasa nikija moja kwa moja kwenye uvaaji wa barakoa. Wanafunzi wanashauriwa wavae barakoa hasa wanapokuwa kwenye mikusanyiko, kama kwenye wanapokuwa mistarini, wanapokuwa madarasani, wamekaa umbali ambao sio ule wa chini ya mita 1, na wanapokuwa pia kwenye vikundi vya majadiliano, group discussions. Wanashauriwa wanapokuwa hawawezi kuzingatia ule umbali, wanatakiwa wavae barakoa. Lakini kuna makundi ambayo hawatakiwi kuvaa barakoa, na ningependa nisisitize sana hilo.
Naam.
Kwanza, watoto wadogo chini ya miaka 8, miaka 8 kurudi chini. Miaka 8 nafikiri ni hapo around darasa la 3, la pili, la tatu, la 4.
Naam. La pili, la tatu.
Kwa hiyo walimu na wazazi wataangalia wenyewe ni darasa la ngapi, lakini ni miaka 8 kurudi chini. Watoto hao hawatakiwi wavae barakoa kwa sababu pia hawajaweza kuzimanage zile barakoa, na chochote kitakachoweza kutokea kinaweza kikawaathiri afya yao kwa ujumla, na wengine wakapata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo watoto kama hao ni kundi ambalo haliruhusiwi, halitakiwi kuvaa barakoa. Kwa hiyo watoto wa shule zote za awali, vile vituo vya kutunza watoto wadogo, na kuna sehemu pia za kutunza hata watoto wachanga, watoto hao hawaruhusiwi kabisa kuvaa barakoa. Ningependa nisisitize sana hilo kwa wazazi, walezi na watu wote ambao wanawazunguka hao watoto. Pia kuna kundi lingine la watoto la watu pamoja na watoto ambao hawashauriwi wavae barakoa. Kundi hili ni watu ambao au watoto ambao wana matatizo ya kupumua ya njia ya hewa, mfumo wa njia ya hewa. Kwa mfano, kuna watu wengine wana tatizo la athma, la pumu, au watu wenye matatizo ya moyo, au watu wenye matatizo ya magonjwa mengine kama yale tunaita selimundu au sickle cell. Hawa ni kundi ambalo linatakiwa tuliangalie kwa ukaribu zaidi. Hawatashauriwi wavae barakoa. Kwa bahati mbaya sana, wanaweza pia kama kukiwa na virusi pia ni wanaweza wakapata madhara makubwa zaidi kama wakipata virusi. Kwa hiyo inatakiwa yale makundi mengine ya wale watu ambao hawana huu ugonjwa, hawana haya matatizo, wao ndio wavae barakoa ili kuwakinga hawa. Kwa sababu barakoa mtu unavaa ili kujikinga wewe pamoja na kumkinga mwenzio.
Kinga mwingine
Kwa hiyo hili kundi la watu wachache, la hasa wanafunzi wachache ambao watakuwa na haya matatizo, haishauriwi wavae barakoa. Kama kuna msongamano basi wavae wale wengine ili kundi hili liweze kuwakinga kundi hili wasipate haya magonjwa.
kuwakinga
Lakini tunasisitiza pia kwamba kama wakipata walimu, walezi na viongozi wa shule wakae karibu na watoto wenye matatizo haya, matatizo ya kupumua, matatizo ya moyo, matatizo ya selimundu na matatizo mengine ambayo walimu wanafahamu historia ya wanafunzi kama ambavyo wamekuwa nao. Na nikija kwenye kundi lingine ambalo halitakiwi kuvaa barakoa ni sasa wanafunzi wote kwa ujumla wanapokuwa kwenye shughuli ambazo zinafanya mwili unachangamka. Mfano kwenye mazoezi. Wanafunzi hata watu wazima hawashauriwi wavae barakoa wakati wa mazoezi au wakati wa kazi za mikono nje.
wanafanya mazoezi
Wanafanya kazi kufagia, kufanya nini, wanatakiwa pia kazi, shughuli ambazo zinawafanya kutumia nguvu zaidi.
nguvu zaidi.
Na wakiwa pia kwenye mazoezi mchaka mchaka, hawashauriwi wanafunzi wavae barakoa.
Kwa nini hili linakuwa liko hivyo kitaalamu? Kuna uhusiano upi Baina ya kuvaa?
Hili Unapofanya mazoezi au unapofanya shughuli inayokufanya kutumia nguvu, unahitaji nguvu kwa sababu unatumia nguvu, unahitaji oksijeni zaidi. Sasa ukiwa umevaa barakoa inaweza isikufanye ule upumuaji wako haraka, ile hewa inayotoka iweze kubadilishwa na hewa nyingine safi ambayo ina oksijeni nyingi iweze kwenda mwilini, mwili uweze kutumia hiyo oksijeni kuweza kutengeneza nguvu. Kwa hiyo unaweza ukapata madhara, hata unaweza hata ukafenti kwa sababu mwili unakosa oksijeni. Kwa hiyo inashauriwa kwamba wakati huo usivae barakoa, na kwa sababu matendo haya yanafanyika kwenye sehemu ambayo iko ina hewa, sio ndani ambapo unasema labda wanakaa karibu na mwenzake. Kwa hiyo anaweza akawa salama kwa kutokuvaa barakoa kwa sababu hewa inapita.
Dr. Dr. Makundi, tutarejea hapo. Nimeambiwa tayari hapa mwandishi wetu kule mkoani yuko tayari. Hayo, Kakuru Msimu kutoka kule mkoani Mbeya. Kakuru Msimu.
Naam, naam. Nakusikia.
Habari za asubuhi Kakuru Msimu.
Naam, naam kaka. Nakupata nako. Habari za asubuhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama.
Naam.
Mbeya kuko salama kabisa na. Na Moses.
Naam, Kakuru.
Na,
Haya, hebu tuambie pale jijini Mbeya.
hapa nipo shule moja ya sekondari. Ndio. Mose, hapa nipo moja ya shule ya sekondari inaitwa Mbeya Day, ni shule ya kutwa, na kama unavyoshuhudia nyuma yangu hawa ni wanafunzi wako paredi hapa wakisikiliza uongozi wa shule. Ni baada tu ya likizo ndefu ya takriban miezi mitatu hivi, na anayezungumza pale unayemwona pale ni mkuu wa shule hii akiwajaribu kuwakaribisha wanafunzi baada ya kurejea shuleni kwa muda mrefu, na walimu pia wako hapa wakisikiliza kile ambacho akizungumzia. Lakini kubwa zaidi anasema kwamba amewakumbusha swala la kusoma. Ni kweli walikuwa wanajisomea napo wamerudi nyumba, wamerudi shule kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo imani yake ni kwamba wataendelea na masomo kama kawaida. Lakini pia wakati huo huo kwa upande wa upili shule hii pia ina kidato cha sita. Kwa hiyo wanafunzi wako kule kuendelea na maandalizi ya mitihani yao kidato cha sita, na hapa ni kidato cha kwanza mpaka cha tano ambao wako hapa Wasembo wanamsikiza mkuu wa shule hii akizungumzia mambo mbalimbali baada ya likizo ndefu sana ya miezi mitatu. Moses.
Kakuru, pamoja na kwamba tumewaona hao wanafunzi hapo wakiwa katika mkutano ule wa asubuhi kama ulivyoita mwanzo assemble, lakini pia je, mazingira ya shule nzima ya Mbeya Day kuhusiana na kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona yakoje? Bali ya hao wanafunzi, kuna mazingira yoyote ambayo umetazama na kujionea namna ambavyo wao wamejipanga kukabiliana na maambukizo ya virusi vya korona?
Ni kweli kama ilivyo maeneo mengine, swala la unawaji wa mikono limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likizingatiwa sana, na kwa mbele yangu pale kuna mabomba ya maji ambayo yamewekwa kwa ajili ya wanafunzi. Nikihesabu pale yanafika takribani kama 10 hivi, ambayo maji tiririka. Mwanafunzi kabla kuingia shuleni ananawa pale na kuendelea kuingia darasani. Lakini pia mbali na hilo, shule hii kwa sasa inafanyiwa ukarabati, ni miongoni mwa shule kongwe za zamani. Kwa hiyo ukiangalia kwa mazingira ya haraka haraka sasa hivi maeneo mengine kidogo yako ni kawaida sana kwa sababu ya ukarabati. Lakini swala la kuzingatiwa la usalama kwa ujumla kwa wanafunzi limezingatiwa katika shule hii.
Kakuru, nikitazama hao wanafunzi hapo naona mita moja moja haipo. Sasa sijui walimu na uongozi wa shule unasemaje kuhusiana na hilo?
Ndio. Ni kweli swala la kwamba mita moja moja halijazingatiwa kama inavyoonekana ni kweli. Lakini mwalimu anasema kwamba sio sababu sana, kwa sababu tayari wanapoingia hapa shuleni kumekuwa wanapimwa joto wanapoingia eneo tu la gate la shule. Kwa hiyo wakiingia hapa wanakuwa wamepimwa, na wakifika mbali na kupimwa pia wananawa mikono. Baada ya kunawa mikono basi wanaendelea madarasani kama kawaida kuanza masomo. Lakini kama unavyoona hapa, ina maana baada ya muda tu watatoka hapa kwenda darasani, ambako nimeangalia madarasa wastani swala la kukaa kwa umbali limezingatiwa sana. Japo sasa huwezi kujua kwamba ni nani yuko salama au sio salama, lakini tunachukulia usalama wa pale unapoingia hapa Pale getini kwamba kila mmoja yuko salama na amepimwa kwa baada ya kuthibitishwa joto lake liko salama. Kwa hivyo uongozi wa shule unasema kwamba hauna wasiwasi na mazingira ya wanafunzi, lakini pia umewashukuru wanafunzi kwamba kipindi chote cha likizo hiki hawakuweza kupata taarifa ya aina yoyote ya mwanafunzi wa shule yao ambaye pengine amepata madhara hayo, ama mzazi au mwanafunzi yote aliyepoteza mzazi kutokana na tatizo hili la corona. Kwa hiyo uongozi wa shule umewashukuru wanafunzi na umewakaribisha kwa mara nyingine tena kumalizia muhula huu wa masomo ambao utaisha Agosti 28 mwaka huu. Kwa hiyo Moses, kwa wastani kwa yaliyopatikana katika eneo hili la shule sekondari Mbeya Day ndo hayo unayoyaona, na walimu kama kawaida wanaendelea kuwakumbusha wanafunzi sasa wamerejea shuleni, tahadhari ni muhimu zaidi hata wanapotoka hapa. Lakini kuna jambo moja Moses ambalo nimeliona kule njiani, mbali na wanafunzi hawa, ni swala la wanafunzi kukosa usafiri barabarani. Wanafunzi wengi kwenye vituo vya magari wamekosa magari, kwa maana kwamba magari yanayokuja yote yamejaa, kwa sababu ukiangalia leo shughuli za kijamii zimeanza kwa ujumla. Na mkoa wa Mbeya kama unavyojua ni miongoni mwa mikoa ambayo ina misongamano sana ya magari. Kwa hiyo na imani kwamba wanafunzi wengi watachelewa masomo leo kwa sababu siku ya kwanza hii, kwa sababu kule njiani nimeona wanafunzi wa sekondari na wa shule za msingi wengi walikuwa wakisubiria kwenye vituo vya daladala wakisubiria. Lakini pia kwa ambao wana nafasi ya kupanda magari ya shule wao wanaweza kuhai, ila kwa wale ambao wanatumia usafiri wa jumla huu wa kijamii bado wengine watakosa masomo kwa wakati, kwa sababu najua usafiri imekuwa ni changamoto.
Kakuru Msimu, naomba tumalizie na hili moja. Niko hapa studioni na Dr. Vida Makundi kutoka Wizara ya Afya, na anatuambia kwa kina kuhusiana na mwongozo ambao umetoka jana kuhusiana na uvaaji wa barakoa kwa makundi mbalimbali ya wanafunzi pamoja na watu wengine. Miongoni mwa makundi ambayo yanapaswa kuvaa barakoa ni ya wanafunzi ambao umri wao unaanzia miaka 9 kwenda mbele, ingawa kuna uchanganuzi na yeye mwenyewe alikuwa anautolea ufafanuzi wa kina huo uchanganuzi. Na kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mbeya Day karibu wote ninaamini hivyo, umri wao ni zaidi ya miaka 9, lakini sijabahatika kuona mwanafunzi akiwa na barakoa hata mmoja.
Ndiyo. Naam.
Kwa nini hali hiyo iko hivyo?
Sasa kwa sababu umesema mwongozo umetoka jana na ukizingatia jana ilikuwa ni weekend, ni mwisho wa wiki. Kwa hiyo si rahisi kwa wanafunzi kuja kupata mwongozo wakiwa majumbani alafu autekeleze. Nadhani ni swala la muda, tuwape labda pengine kwa muda wa takriban wiki moja hii tutarudi tena hapa kuja kuonyesha wanafunzi wa Mbeya Day wakiwa wamevaa hizo barakoa. Na lakini kwa sasa hivi Moses tunasema kwamba ni swala la bado sana, mapema sana. Pengine labda sasa mwalimu anazungumza na wanafunzi hapa ndo anawapa haya maelekezo nini wafanye, kwamba mwongozo uliotoka jana basi nao watauzingatia. Lakini kwa hapa ninavyoona kwa kweli hakuna hata mwanafunzi nimeona mmoja kwa mbali sana pale amevaa barakoa, lakini angalia kundi la wanafunzi takriban 300 400 hivi, wote hawa hawana hiyo barakoa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ipo, lakini ni swala la muda tu, pengine tuwape muda wa wiki moja hivi au mbili, maelekezo watakuwa wameyapata na watayafanyia kazi.
Asante sana Kakuru Msimu kutoka kule jijini Mbeya, ambako ulikuwa ukiangalizia shule ya sekondari ya Mbeya Day ama shule ya sekondari ya kutwa ya jiji la Mbeya. Na tumejionea. Dr. Vida, nikirejea kwako, tuanzie pale ambako mimi nimemaliza na Kakuru Msimu.
Ndio, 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 ndio,
Wanafunzi wale wa Mbeya Day ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 5.
ndio.
Kakuru anasema kwa idadi ya haraka haraka ni kama wanafunzi 300. Yeye mwenyewe huyo aliyevaa barakoa mmoja imemlazimu kuanza kumtafuta. Ule mtaani huwa tunasema kwa tochi. Tumeona wanafunzi asilimia kubwa sana hawana barakoa. Hili wewe unalizungumziaje?
Asante Moses. Kwanza nifafanue kidogo kwamba
Ndio.
mwongozo ulitoka tarehe 25. Huu mwongozo uliotoka jana ni kama msisitizo kwenye haya makundi ya watu wanaotakiwa wavae barakoa. Lakini mwongozo wa jinsi wa jumla, ambapo sio barakoa tu, una sehemu kama 4 hivi.
Kwa jumla
Kwanza kuandaa mazingira, kwenye kuangalia afya za wanafunzi, kwenye vyombo vya usafiri na wawapo darasani shuleni waendeje. Huu mwongozo uliotoka jana ulikuwa unasisitiza hasa makundi yapi yavae barakoa na yapi yasivae barakoa, hasa kwa kuzingatia usalama.
asivae barakoa.
Kwa hiyo nafikiri tungeomba pia kwamba vyombo vya habari pia tuendelee kupashana habari zaidi kuhusu uvaaji wa barakoa. Hii ni shule ya sekondari.
Naam.
Ni wakubwa, wanatosha kuvaa barakoa. Kwa hiyo wanashauriwa wavae barakoa hasa wakiwa kwenye mkusanyiko mkubwa kama huu.
Kama huu.
Wanashauriwa wavae barakoa, isipokuwa yale makundi ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kwenye mkusanyiko ambapo wanafunzi wako karibu karibu kama hapa, wanatakiwa wavae barakoa. Wakifika darasani, kama pia umbali hauwezi kuzingatiwa, wanatakiwa wavae barakoa. Labda kundi lingine tena ambalo linatakiwa wavae barakoa ni wafanyakazi, walimu, wafanyakazi na wasaidizi wanatakiwa pia wavae barakoa. Wale ambao wanatoa huduma kwa hawa watoto wanatakiwa wavae barakoa.
Kwa hao wanafunzi. Na nilikuwa nataka niulize hapo kwa sababu wakati tulipokuwa tukizungumza na Joyce Mwakalinga kutoka jijini Dodoma, mmoja kati ya walimu ambao walizungumza nao, lakini pia mzazi aliyemleta mwanafunzi pale shuleni, wote hawa wawili hawakuwa na barakoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sijui hii inakuwa sasa inawaweka katika hatari kiasi gani wanafunzi
Mwalimu hasa wale ambao wanakaa karibu, kwa sababu mwalimu atasimama, ataongea na wanafunzi na amekaa karibu nao, anashauriwa avae barakoa, kwa sababu ikiwa mwalimu atakuwa ana shida anaweza akawaambukiza wale watoto. Kwa hiyo wanatakiwa wavae barakoa hasa wanapokuwa wako karibu. Inashauriwa kwamba usivae barakoa ukiwa unaweza kuzingatia ule umbali wa mita 1 au mita 1.5 kama sisi tulivyo hapa, au unafanya shughuli nje.
ama zaidi.
Kwa hiyo barakoa inatakiwa hasa wakiwa kwenye mkusanyiko. Ndio.
Leo hii wanafunzi wa kidato cha sita wanaanza mitihani yao.
Ndio. Ndio.
Sina hakika sana kuhusiana na nafasi wanazopeana baina ya hawa wanafunzi, lakini ni lazima na wenyewe sasa wawepo, kwa sababu wenyewe hawana mazungumzo wanapokuwa katika vyumba vya mitihani. Wenyewe ni lazima wazingatie uvaaji wa barakoa
Hapana, kwa sababu kule kwenye mitihani ni hali ya ukimya.
na
Kila mtu ana concentrate kufanya mitihani, hata kama ni kuongea ni mara chache sana.
kufanya mtihani wake.
Kwa hiyo wale wanaweza wakaacha kuvaa barakoa. Kuvaa barakoa inategemea na mazingira mtu alionayo, kama hiyo mikusanyiko, na hasa wakati wa kuongea. Kwa mfano tunavyosema kwenye mazungumzo kama group discussions, na wanakaa karibu, ndio hapo wanatakiwa wavae barakoa, kwa sababu virusi vinasambaa kwa kuongea, kukaa karibu, kuimba, na zile njia nyingine za kupiga chafya pamoja na kukohoa.
Mwongozo unasema kwamba watoto wenye umri wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8 wasivae barakoa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini sote tunakubaliana kwamba miongoni mwa hawa watoto wenye umri pengine kuanzia miaka 5, wengine mpaka miaka 4 katika baadhi ya shule za awali wa wanafunzi wanadahiliwa katika umri huo, mpaka miaka 8 wanakuwa tayari hawa wameshaanza masomo na wanakuwa katika mchanganyiko na wanafunzi wenzao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa tunakataza wasivae barakoa, lakini vipi kama wanafunzi hawa miongoni mwao kuna wale ambao wana dalili hatarishi
Kwanza, kama ambapo mtoto yeyote atakayeonekana ana dalili, kwanza anatakiwa asije shuleni, anatakiwa abaki nyumbani. Na pia tunaangalia madhara ya kuvaa kama ikitokea kuna shida na madhara ya kutokuvaa. Ni kupima. Kwanza watoto kutokana na uzoefu wa ugonjwa ulivyoonekana, watoto pia wameonekana sio hawapati sana kama watu wazima, maambukizi kama watu wazima.
maambukizo
Kwa hiyo hasara tutakazoweza kupata kwa wale watoto wadogo ambao hawawezi kuzingatia uvaaji wa barakoa yanaweza kuwa makubwa zaidi kuliko yale ambayo kuliko ule uwezekano wa kupata maambukizi. Kwa hiyo ndio maana inashauriwa kwamba wasivae barakoa. Kama mtoto ataonekana ana shida, maana yake mtoto arudishwe nyumbani.
nyumbani?
Na walimu na walezi wanatakiwa wakae karibu sana. Hizi siku chache za mwanzo hizi ni za kuangalia. Hata huu uvaaji wa barakoa hata kwa hawa wakubwa. Pia kumbuka hawa watoto walikuwa nyumbani.
Walikuwa wamekaa nyumbani ambapo walikuwa hawavai barakoa. Yawezekana wengine hii wiki ndio ya kwao ya kwanza kuvaa barakoa.
Kwanza kuvaa barakoa.
Kwa hiyo ni walimu na walezi wanatakiwa wakae karibu sana kuangalia uvaaji wa barakoa kwa hawa watoto wanavovaa. Swala la kuazimana lisiwepo kabisa. Ikiwezekana hata kila mtu aandike jina ya kwake ili kuepuka swala la kuazimana.
Nataka tuelekee kule jijini Arusha, lakini naomba uniambie hili hapa Dr. Vida, na tuambie sote kwa pamoja.
Ndio.
Kuna muda wa nyongeza wa saa 2 katika masomo umeongezwa.
Ndio, ndio.
Nini ushauri wako katika uvaaji wa barakoa ikizingatiwa kwamba muda huu tangu asubuhi mwanafunzi anapaswa kuwepo shuleni, na wakati huu wote kama ulivyosema kwamba kama hatuwezi kuzingatia nafasi inayoshauriwa ya mita 1 ama zaidi, wanafunzi wanapaswa kuvaa barakoa.
Ndio. Ndio.
Je, ushauri wako ni nini kwamba mwanafunzi sasa avae barakoa yake kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10 jioni atakapokuwa anatoka shuleni, ama wakati gani sasa anaweza akapata mapumziko ya matumizi ya barakoa, na kama kukaa katika umbali unaostahiki haitowezekana?
Yeah. Nafikiri kuna shughuli mbalimbali zinatokea. Kwa mfano asubuhi kwenye mistari ambapo watakuwa wamesongana kama ambavyo tumeona kule Mbeya.
Kwa shule ya Mbeya Dina.
Kule Mbeya wanaweza wakavaa barakoa. Wakiwa darasani kama umbali haukuzingatiwa wanaweza wakavaa barakoa. Watakapokuwa break, labda hawako kwenye misongamano, wako kwenye sehemu ambazo zina umbali wa kutosha, wanaweza wasivae barakoa. Kwa hiyo hawatakii mtu avae barakoa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hasa anapopata zile break ambazo havai barakoa. Ila wanatakiwa sasa wanavovua barakoa, anapokuja kuivaa pia wazingatie unawaji mikono kila wanaposhika barakoa.
Dr. Vida, tunamshukuru Mungu kwamba tumepata maripota wetu, wametupeleka Dodoma, wametupeleka jijini Mbeya na sasa tumetoka jijini Arusha. Na kote tumeweza kujifunza vitu karibu tofauti kutoka katika mazingira yote.
Ndio.
Jijini Arusha wanafunzi karibu wote wana barakoa.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza, zile barakoa zao hazifungi vinywa vyao pamoja na pua. Miongoni mwao havifungi kinywa pamoja na pua, wameviweka huku kidevuni.
Miongoni mwao. Kidevuni.
Sijui unalitazamaje hili
Asante. Kama uko kwenye mazingira yanayokuhitaji kuvaa barakoa, unatakiwa uvae barakoa kwa usahihi. Kuvaa barakoa kwa usahihi ni kuvaa barakoa ifunike pua na mdomo. Na kuitoa barakoa iache pua wazi, maana yake hapo hujajikinga, kwa sababu tunaambiwa virusi vinaingia kupitia mdomoni na kupitia kwenye pua na saa nyingine kwenye macho. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge pua na mdomo, kwa sababu barakoa inakuzuia wewe ule uchafu unaotoka kwako, na pia inakuzuia usiweze kushika, kama umeshika mazingira mengine usipelekee mikono katika hizo sehemu uweze kupata maambukizi.
katika hizo sehemu?
Kwa hiyo tunasisitiza sana kuvaa barakoa kwa usahihi kabisa, ifunike pua na mdomo.
Miongoni mwa kitu kingine ambacho nimekiona, pengine labda imekuwa ni kama mazoea, mtu anaweza akavaa barakoa akafunika pua na mdomo, lakini anapotaka kuzungumza na mtu mwingine akatoa kwa ajili ya kufanya mazungumzo
Ndio. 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 Haishauriwi. Unatakiwa ukivaa barakoa, unapozungumza, tujizoeshe kuvaa, kuongea wakati barakoa ikiwepo. Kwa sababu tunavaa barakoa ili unapoongea kuna matone ya maji, ya mate yanatoka. Yanaweza kama una ugonjwa, yanaweza yakamuingia yule mtu mwingine unayeongea naye. Unless labda yuko umbali kama huo kwangu mbali hapa, ndio yale matone hayawezi kuruka kufika kule.
kufika.
Lakini kama unaongea kwa karibu, maana yake unatakiwa kweli unapoongea uvae barakoa. Kuvua barakoa sasa ni kama unasema sasa vile virusi vitoke viende pale ambapo vimwendee yule mtu, matone yale yaruke. Kwa hiyo inashauriwa mtu avae barakoa hata anapoongea. Na ikilazimika sasa unavua barakoa, inatakiwa sasa usanitize mikono kwa sababu umeishika. Au labda utakuwa umeshika sehemu nyingine, sasa unaishika barakoa yako, unatakiwa ukiwezekana usanitize ndio ushike barakoa yako kama unaivua au wakati wa kuvaa.
Dr. Makundi, Mkuu wa shule ya The Voice alipokuwa akizungumza alisema kwamba wao walikuwa wametembelewa
Ndio. Ndio.
katika kuhakikisha kwamba muktadha mzima wa shule yao inakuwa iko katika hali bora ama hali salama kwa ajili ya kurejesha wanafunzi na kuendelea kupata huduma ya masomo hapo shuleni.
Ndio. Ndio.
Katika hili suala la kutembelea, Wizara ya Afya, sijui mnatembelea shule zote ama sijui mnachagua ama hamtembelei kabisa ama utaratibu ukoje?
Ndio. Ndio. Hili swala la kutembelea linatembelewa na ngazi zote, hasa katika ngazi ya halmashauri. Na fikiri pia katika ngazi ya halmashauri wamegawana pia katika kata. Kwa mfano sisi Wizara ya Afya tunafanya kazi karibu sana na TAMISEMI ambao ndio watekelezaji. Kule kwenye ngazi ya wilaya kuna maafisa wa ngazi ya wilaya, lakini pia kuna maafisa ngazi ya kata, na pia sisi tumekwenda chini zaidi kwa kuweka, kwa mfano kwenye mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa michache tumetumia pia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wamekuwa wanaelimisha jamii zao kuhusu kuendelea kuchukua hatua za kujikinga na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo hizi ngazi zote mpaka ndani ya kata, nafikiri wale walioko ndani ya kata wanaweza wakakava lile eneo wakishirikiana na viongozi walioko ndani ya kata. Kwa hiyo sio kwamba wilaya au mkoa wanatakiwa watembelee shule zote kwa ujumla. Wao watatembelea shule chache, lakini inategemewa kwamba ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa watatembelea eneo lao na kuhakikisha kwamba hatua hizo zinafanyika. Kwa hiyo tukigawana kwa namna hiyo, tukienda mpaka ngazi ya chini, nafikiri kila eneo litakuwa limeweza kutembelewa kwa njia moja au nyingine.
Umezungumzia swala la kusanitize ama kusafisha kwa vile vitakasa mikono.
Ndio. Kupaka sanitizer, kutakasa mikono. Ndio.
Tutarejea hapa uje uniambie hilo kwa maeneo ambayo sasa hizi sanitizer hazipatikani, kwa sababu wakati fulani sio rahisi sana kwa kila shule kuwa na sanitizer za kuweza kuwatosheleza wanafunzi wote.
Ndio. Ndio. Sio lazima
Tutarejea hapa na utanieleza angalau kwa ufupi juu ya hilo. Kwa wakati huu tunakwenda mapumziko mafupi, na nikirejea hapa nitaendelea kuwa naye Dr. Vida Makundi kutoka Wizara ya Afya hapa nchini, tukizungumza kwa kina juu ya urejeaji wa wanafunzi katika shule, lakini pia kuhusiana na mwongozo wa mkazo ambao umetoka jana juu ya matumizi mazima ya barakoa.